Nzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo hii ikiwa ni Jumatano ya Julai 12, 2023, basi ni kualika katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha Soma Magazeti. Langu jina naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni hujuma, upigaji vyabainika NHIF ni miongoni mwa sababu tano za mfuko huo kuyumba. Uhakiki wabaini wanachama huwapa kadi ndugu jamaa wasiostahili kutibiwa na nyingine hugushiwa. Maelfu wadakwa mbinu mpya sasa kutumika, ikionyesha 3589 idadi ya kadi za wanachama ambao zimebainika kuwa na taarifa zenye shaka. Kadi hizo ni tofauti na 1346 zilizokamatwa zikitumiwa na watu ambao si wanachama wala wanufaika na mfuko wa NHIF, ikiandikwa hivyo katika gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini bei ya sukari ya paa vilio sasa kila kona. Dar es Salaam, ongezeko la bei ya sukari limeanza kutikisa katika maeneo mbalimbali nchini, huku wadau wakikuna vichwa juu ya sababu za hali hiyo. Ambaye shilingi 4000 bei ya kilo moja sukari kwenye maduka rejareja Longido Arusha hadi kufikia jana. Pia habari katika ukurasa wa 6 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Taifa linamhitaji Nyerere kuliko wakati wowote. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini tusiruhusu Afrika kuwa kichaka cha wala rushwa. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 2 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na sakata la bandari, mzee Butiku atoa msimamo wake, serikali ya mjibu. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini njia ya Rugambwa kuzaliwa upadri hadi ukardinali, njia ya Rugambwa kuzaliwa upadri hadi ukardinali, ikaandikwa hivyo katika gazeti hili Mwananchi ukurasa wa 13. Lakini kuna habari picha inaonyesha kwamba anasema mimi naumwa, nampa ndugu yangu kadi yangu aende kunichukulia dawa. Miongozo ya tiba inataka daktari amuone mgonjwa ndipo atoe tiba. Taasisi kama 88 tumesitisha kuwapa huduma na tumewaeleza nia kukaa nao mezani, kama wanataka kuendelea tutawapa masharti. Ni kauli ya Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NHIF, ikiandikwa hivyo pia maneno haya katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo, basi mtazamaji, inaonekana kwa mtindo huo. Sasa niweke kando gazeti hili na sasa niangazie kwa upande wa gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo kurasa wa mbele. Habari kubwa ni hujuma bandari, wamo wanasiasa wazito, wanaharakati, wafanyabiashara, lakini lengo kumkwamisha Samia kisiasa na kiuchumi. Lakini nchi jirani zahusishwa ujasusi wa kiuchumi, na Dr. Anshara aitwa polisi kwa kauli zake, wengine waonywa. Pia habari katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Lakini kina Mdee walitikisa Chadema, kina Mdee walitikisa Chadema, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3. Na kanisa lapigwa stop, habari hiyo pia katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Lakini Karume afyatuka, Karume afyatuka pia ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Na NCCR mageuzi yang'ang'ania shingo ya Mbatia. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Na uboreshaji bandari ni sasa au tusahau, pia habari hiyo pia ikiwa ni kwa muundo wa makala katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Lakini mchanga kuponza wana CCM, ikiandikwa hivyo, si mchanga kuponza wana CCM, habari katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Na muonekano wa gazeti Raia mwema muungwana ni kitendo kwa siku ya leo. Basi inanipa wasaa kuweka kando gazeti hili na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari kubwa katika gazeti hili ikiwa ni Samia ataka mikakati kukabili rushwa Afrika. Habari hiyo pia katika ukurasa wa pili katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na Kardinali mteule Rugambwa asimulia makubwa, asema alizaliwa akiwa na miezi 11, washukuru Samia mpango. Ikiandikwa hivyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Lakini Simbakalia atoa changamoto katiba mpya, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili, ni katika mahojiano maalum hasa katika gazeti hili. Na mradi umeme bwawa la Nyerere wafikia 90%, habari ukurasa wa pili. Na mizigo yaongezeka bandari ya Tanga, pia habari katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Lakini NHIF yasitisha mikataba vituo 48 kampuni 88. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Na Nape ataka internet ya kasi tija kwa Tanzania, pia habari hiyo katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili. Lakini Kairuki amsimamisha Dedi fedha za miradi, ikiandikwa hivyo pia katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kuna habari picha inaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na tuzo aliyopewa na bodi ya ushauri ya kupambana rushwa Afrika, ikiwa ni kutambua mchango wake katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika yaliyofanyika kwenye kituo cha mkutano cha kimataifa Arusha, AICC jana, ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo. Basi sasa naweka kando gazeti hili nigeukie kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa ni Dr. Mwinyi, mabalozi vutieni wawekezaji, asema viwanda nguzo kuu kiuchumi. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Zanzibar Leo. Lakini serikali itaendelea kuwapa fursa wanawake, ni kauli ya Hemedi ikiwa ni katika ukurasa wa pili katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Lakini Dr. Mwinyi afanya uteuzi, pia habari hiyo katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti hili. Lakini Samia, tusikubali Afrika kuwa chaka la fedha za rushwa. Habari hiyo pia katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Na habari picha katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na balozi wa Tanzania nchini Uturuki Idi Sefu Bakari wakati alipofika kumwaga akielekea katika kituo chake cha kazi. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Muonekano wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi kwa siku ya leo. Basi sasa nanipa wasaa wa kuweka kando gazeti hili na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu ya michezo huko na burudani, hasa katika kipindi hiki Afrika, Tanzania na dunia kwa ujumla. Vilabu vimeendelea kusajili wachezaji kuboresha kabla kwa kuanza kwa msimu mpya wa 2023-24. Kila timu inafanya maboresho kuhakikisha basi wanasajili wachezaji wenye tija watakaoenda kuwapatia mafanikio. Katika gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa anasema sasa ni kitu baada ya kitu. Mara baada ya jana Yanga kumtambulisha Gift Fred kutoka taifa la Uganda. Sasa Yanga wanasema kitu baada ya kitu, yani wataendelea kudondosha mchezaji mmoja baada ya mwingine, kama ambavyo tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakitambulisha nao majembe ya kimataifa matatu ambayo wana imani yataenda kuleta tija katika kikosi chao. Na Casemiro Fernandes ni kivumbi na jasho. Bila shaka ni katika mbilinge mbilinge za maandalizi kuelekea msimu mpya. Basi Manchester United ikionyesha viungo wake kabisa hapa akiwa katika habari picha. Lakini Simba Sports Club ya ngoa nanga kibabe na Yanga waliamsha da Mkude aikataa jezi ya Feitoto. Lakini beki Mganda mashine zote hadharani, kiandikwa hivyo katika gazeti Mwanasport. Usajili mpya wamtingisha Mgunda, kiandikwa hivyo Lakini anasema idadi ya siku ambazo Simba itakaa kambini nchini Uturuki ni siku 21. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 12 katika gazeti hili. Lakini kuna habari picha ikionyesha kuna Saido, Chama, Onana, Baleke, lakini Aubin Kramo pia ikiwa ni katika muonekano wa kikosi hapa cha bila shaka cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba huenda tukashuhudia majembe haya yakianza katika kikosi cha kwanza cha kocha Robertinho. Lakini du Saido itakuwaje? Bila shaka tusubiri tuone mara baada ya usajili kufanyika. Je, ataendelea kupata namba kama ambao waliotesa msimu uliopita, akiwapa mafanikio makubwa klabu ya Simba? Tusubiri. Na mchezo wa kirafiki leo Jumatano, basi Manchester United watakipiga dhidi ya Leeds United majira saa 12 jioni. Kwa hiyo leo hii basi wale wa Manchester United wataanza kuona pre-season ambazo zimeendelea kwa upande wa timu yao. Maandalizi ni mazuri bila shaka, na kocha wao Ten Hag wanajua nini wafanye. Na nikiangazia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti, Onana afunguka ya kubwa kwa timu yako. Man United itahitaji kusajili makipa wawili kwani bado ni majeruhi. Kuna mara baada ya kuondoka David Gea, basi golikipa namba 2 ni majeruhi. Kwa hiyo wanahitaji kwenda sokoni kwa ajili ya kuimarisha kupata walinda mlango ambao wataweza kuifanya Manchester United itakapoanza ligi tu kwa katika mazingira salama na bora kabisa. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na geuka kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo, ngoma mlangoni kutua Simba. Cedric, serikali pia yatoa sababu kuruhusu masumbwi kule Zanzibar. Lakini tuliweza kumsikia jana habari picha Kalima Ndonga akisema sasa watamshuhudia Wazanzibari kule kwamba nini anakipeleka ngumi zake tambo zake Kalima Ndonga, basi zamu ya wana Zanzibar kusikia tambo za Mandonga. Lakini Singida Fortgate Precision Air zaingia mkataba na wadau wa soka wajenga matumaini na rais mpya ZFF, ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini habari picha, baadhi ya mabondia wakiwa katika sherehe maalum ya usiku wa ngumi iliyofanyika katika hoteli ya Vede Mtoni Zanzibar, ikiandikwa hivyo katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naweka kando gazeti na angazia kwa upande wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani. FIFA yaitoa kifungoni Zimbabwe, pia habari katika ukurasa 22. Lakini wasanii waipongeza serikali, habari ya kiburudani hiyo. Na Azam yajitetea sakata la Diao, lakini pia Mo azua lingine Simba, pia habari hiyo katika kurasa za nyuma katika gazeti Habari Leo. Yanga Mayele ngoma mbichi, ikaandikwa hivyo wengine wakisema mambo yameisha, lakini bado wanasema ngoma mbichi. Watambulisha beki Kisiki kutoka Villa ya Uganda. Habari picha, beki wa Simba Henock Inonga kushoto na kiungo Saido Kanouté wakiwa kiwanja cha ndege cha kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam jana, tayari kwa safari ya Uturuki kujiandaa na msimu mpya wa soka 2023 2024. Naweka kando gazeti ya Habari Leo na geukia kwa upande wa gazeti Raia Mwema. Kupunguza idadi ya wachezaji kutoka nje hakuna mantiki, na Mchume kupata tuzo ya Pierre de Coubertin, ikiandikwa hivyo katika gazeti Raia Mwema. Na kando gazeti Raia Mwema, na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Mwananchi Tanzania, habari za michezo, burudani, kurasa za nyuma. Mgunda mguu ndani mguu nje, Mgunda mguu ndani mguu nje. Lakini Mnigeria amfuata Onyango Singida Fortgate. Tulizoea kuita Singida Big Star, lakini kwa mwaka huu mara baada ya kubadilisha jina kwa watu walikuwa wamepata wanatamka vizuri Big Stars, basi tawapa shida shida. Lakini wachezaji Simba wakishuka kwenye basi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam jana kwa ajili ya safari ya kwenda Uturuki kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Habari picha katika gazeti hili kurasa za nyuma. Lakini tunakwenda kupata kambi yenye utulivu ambayo tutaitumia kutengeneza muunganiko wa kikosi kamili kwa wachezaji wapya waliokuja na wale wa zamani ambao tuliobaki nao. Ni kauli ya kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Akisema wanaenda kuhakikisha basi wanaunganisha wachezaji waliokuwepo Simba na wale wapya, wanatengeneza mfumo ambao utakuwa na tija, na wakaanza vyema sio katika michuano ya Ngao ya Jamii kule Tanga, ambapo mchezo wa kwanza Simba atakipiga dhidi ya Singida Fountain Gate, wakati Yanga yeye akiwakabili Azam FC. Lakini nani ataenda kuchukua kombe? Bila shaka mwezi wa 8 itakavyoanza Ngao ya Jamii tutaenda kushuhudia kama mwanzo mzuri kwa Simba, Yanga, Azam au Singida. Bila shaka tutaenda kutambua. Lakini mimi kufika hapo nahitimisha wasasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku ya leo niko na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti la Mwema Muungwana ni Kitendo, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lakini bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika ya mchezo na burudani. Hivi punde ni Jahara. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tafadhali.